Coach, aksanti sana, tunafurahi parce que hapa hii tuko naona ni ma merveille. Coach, question ya kwanza tunatafuta kuyua mbele, unaweza kutuonesha ko hii biote tuko naona ni nini? Parce que mu français banasema ni acrobatie, mais acrobatie ni nini kama unaweza kui détailler?
Mswahili.
Bon, mimi sijui uitu expliquer tu acrobatie ni nini parce que si tunaona bintu ya mingi.
Bon. Acrobatie ni mouvement moya ya bajene ikunaleta ko nini souplesse mu maungu ya bajene. Tunafanya acrobatie ikunasaidia maungu, ikunasaidia donc mwili yote mzima njo ya muntu. Ma jeu, ma mouvement yote tunakuwa tunafanya hapa hivi.
Sasa utuexplique ko namna gani unafanyaga parce que hapa tunaona catégorie ya bantu ba mingi. Tunaona batoto, tunaona bakubwa, banaume na banamuke. Huko unaweza je kuentraîner bale bote?
Hii ni michezo moya ilombe zamani bankambo vile tulifunda ni banamuke njo baranza kufanya hii bintu. Balikuwa benefanya na mamimba, haina sema ni kintu kinatokelea hapa pa sasa, hapana.
Ah, donc ni kitu ya bakambo.
Kitu ya bankambo, hatuseme hii acrobatie tunaibeba kwa bazungu, hapana.
Ah, parce que si tunaanza donc kujitromper, chers téléspectateurs, muko na découvrir, si tunaanza kuona cirque, tunaona ba chinois banafana banageuka, tunaona sasa ni bintu mwa vya bazungu. Donc ilianza kubankambo.
Hii yetu she umu ilianza ni kubankambo. Hii acrobatie ni ya bankambo. Zamani banamuke ba mamimba njo wanaanza kufanya hii mouvement, hapana banaume.
Ah, ndio maana tunaona tukifuate munaweka kuko acrobatie, kuko na muziki, tunasikia ni mimbo moya ya traditionnel.
Ile mimbo traditionnelle ilikuwa inakumbusha kama muvile bankambo vile tulikuya mwetu mafeti, kwa mafeti zaidi. Njo tunaanza kufanya hii mouvement wakati ya bankambo. Banamuke banaanza kucheza ba mamimba, acrobatie, mapyramide, byote byote banaanza kupita bien.
Mais hii si, mie hapa mbele pale milifika hapa, mimi naona tutoto tuko na luka, mimi naona bantu banamuke ba, si mimi nasikia na boka. Bantu banasema ma acrobat, ba téléspectateurs ba batari contredire. Banasemaka bale wanafanyaka hivi beko na malawa. Coach, wewe ndio kuna ba entraîner, unasani bya bankambo ni bya malawa.
Hapana, 4 sani bankambo ni michezo ya zamani ilitokea kwa bankambo. Haina sasa kama banatabi ya bankambo njo ni malawa, hapana. Ni michezo ilianza bankambo njo na sisi tunakuwa kuibeba. Donc njo vile tuko nafanya.
Sasa shi mu Afrika humu na hii kuria yetu tunakuriaka tuma ndakala na tuma Thompson. Est-ce que muntu sami unyangare mbele coach, mimi nitaweza pa hii acrobatie paka pabule?
Ndio utafanya acrobatie. Hapa tulikuwa ku Allemagne, tunaanza kufundisha deja na bantu bale balikuwa bakubwa sana. Donc kama unakuwa kuandikisha leo, uko na niveau yako ile tutaukaburia wewe kuparticiper mu acrobatie yetu. Anasema hata mzee atafanya, tutampatia ma exercice ya mudomaine yake, ya mu niveau yake, ataweza pako.
Sasa mishijue wejo coach principal kucompose hii saa hii tunaona hivi, unaona mtoto anasukuma nani anakompozaka ile parce que munafaa acrobatie muneka mo miliona mu Allemagne munafaa na théâtre munaweka mo na chant, comment mko nafanya vile jua composer spectacle yote?
Acrobatie mie njo nunafanya scène, mi njo tunaenda kuchercher mamimbo njo kwa kuleta ifanane na ile scène tuko nafanya. Na scène tukunaanza kumwanzo, kama mliona batoto wanafanya roulade, wanafanya nini, kama tuna banaivya njo tunabafanisha kuku pyramide, kuko exercice, kuko parade, njo tunacompose scène hii tunafanya. Kama tunaenda mu cadre tena ya théâtre, c'est pourquoi tulibeba Sando Marteau njo atuingishe kwa na shemu ile njia ya théâtre, parce que yeko metteur en scène ku cadre ya théâtre vile.
En tout cas ni furaha sana tunafika hapa pa Mtoto Show. Mais hakuna condition ingine ya kusema muntu njo adhérer ku groupe yenu.
Hakuna condition. Condition yetu ni kama unakuya ukwe mzee ukwe mtoto, tunakurecevoir, unapasha nawe kufuata manini mitindo yetu kunafanya hapa, hakuna kintu kingine. Et puis mnapenda kuinformer ko na ba public bale banasemaka hii groupe ni lawa, hapana. Tuku na batoto bena wa kutuletea bantu benatoka mu niveau ya ville mafasha kwa chana aba bote be unafanya bana tu jusque njia huku kumtoto, hapana. Kubale banatoka ku ville, kubale banatoka mu golf, kubale banatoka mafasha kwa chana, balikuwa tunafanya nabo 2 heures du temps. Programme yetu ko mardi, jeudi na samedi 16 heures juste.
Ça fait combien de temps munafanya acrobatie? Ça fait combien de temps que munafanya hii kazi?
Bon, mie milianza deja niko na 4 ans, mishikwanzia hapa pana, milikuwa niko acrobate wa depuis je kamine bale bana Mampala.
Njo kule milianzia bana Mampala ti na vile hapa pa Mutoto tunakuwa kwanza déjà acrobatie yetu déjà mu 2003. Déjà première voyage tulikuwa ku 2005, ti inakuwa déjà ni 5e voyage ya groupe Mtoto Show.
Est-ce que, bon, je sais que muko na masouvenir ya mingi atwa mistauliza ile parce que misakona déjà na ba téléspectateurs bariona mu émission passée tulionesha spectacle yenu ya Mwalman. Mimi natafuta kuuliza parce que mwi kazi yenu hii ya acrobatie, c'est un peu kazi ya risque, tuwezi kusema vile unaweza kuwa kuna encadrer mtoto, mtoto anaanguka, anajiblesse. Est-ce que hauna na mauvais souvenir, ampatai ma accident?
Hapana, accident ikalaki eko, njo vile bantu anawazaka sema première, donc kama entraînement kuko ma accident kukuvunjika njo akona ma mouvement ibe nafanya ayi afanshikaka, mais kama unafuata bila shetu kunasema mvile na shi tuliprendre hii acrobatie, donc hakutakuwa risque na kuya kwaka risque ya muntu kufwa, ya muntu kuvunjika. Peut-être kama tunaanza kufunda ma exercice grave njo kwenda kupresenter ailleurs, donc kuna kwaka ko tuma, donc mukufunda kuku deja kutuma kutatoneko kaloko, mais kama tuchakwisha pale inakuwaka bien, akuya kwa risque hapana.
Ah, en tout cas coach, tunafurahi sana. Hatujue kama uko na kintu kingine kile ulipenda kuonesha ba téléspectateur yetu juu ya culture congolaise, parce que unatuonesha inatoka ni kubankambo. Chers amis téléspectateurs, vous venez de comprendre, c'est notre culture, c'est venu de nos ancêtres. Je ne sais pas si le coach a un autre mot à dire. Mot coach ingine juu ya ba téléspectateurs par rapport à culture, parce que mimi naona muko na valoriser culture yetu.
Mimi nalomba ba spectateur yetu, hii ni groupe ya gymnastique ya acrobatie inakalaka négligé mu niveau yetu ya Congo, surtout mu niveau ya Lubumbashi. Tunayua tuna magroupe mingi sana ya acrobatie mu niveau ya Lubumbashi, iko négligé sana. Tukunalomba banamuke banaume bakuye bandikishe atufanye na lawa. Donc ni kintu kile ata banapika ngoma bamingi banasema kaka ngoma kanaria njo mkulawa. Hapana, hapana, hapana. Ngoma tunarudia kwetu kubankambo kama mata ya mafeti vile banaanza kufanya na shinjo ile culture tunabeba. Kama mnasikia mimbo be naimba ingine ya ma église ya makanisa, kwini bantu yeko naomba Mungu batoshe kwele maimage ile. Kama tulifundisha bazungu kule kwa Allemagne barichika mu niveau ya kazi yetu ile tunafanya, abakutaye kwele mambo ya kusema madawa hapana. Donc njo entraînement hii tukunafanya, njo dawa munene ni entraînement hii tunakuwa tunafanya hapa.
En tout cas coach, merci beaucoup. Tuko naendelea na kufuata spectacle. Kama tutapata ko dada moya na ye ula ataweza kwa tusumbure naye. Chers amis téléspectateurs, vous êtes en train de le voir. Cultar est en train de se poursuivre. Après le directeur de l'internat, après le coach, nous allons prendre quelques athlètes et nous allons clôturer notre émission par là. Suivez dans l'entretemps la suite du spectacle. Et voilà, nous avons une dame, une demoiselle ou une dame?
Dame.
Ok. Jina ni nani?
Jina ni Angèle Ilunga.
Ok. Dada Angèle, en tout cas, ça nous surprend beaucoup. Inatushitusha kuona mwanamke hapa leo kufanya hii acrobatie. Ulianza je juu ya kufika kufanya hii nani hii mamichezo?
Ya kwanza mi ranza ni kupenda mbele. Ka kintu napenda tukifaa bien. Mi napenda aina muntu wote anayuwaka sema mana mwana akuya nanje kufa hapana. Unakuya banakufundisha na weye unaja sortir. Kila muntu na domaine yake. Huu domaine mkucheza, mkupanda yulu, vyote tu vya mingi tu ma domaine.
Me bansemaka hii mamichezo ni shie umu mwetu mu Afrika. Bansemaka hii ni mamichezo ya nguvu nguvu, ni ya wanaume. Koma we mwanamke unaweza kufanya hii michezo
No, sport inasaidia mtu wote na paka mwanaume mwanamke. So inatusaidia. Maungu tu wako na nguvu, hatutateka mbio, tuko na endurance maungu. Ile sport inasaidia kwa mwanamke na yeye, anapaka sasa banaume, shi bote tu même point d'égalité.
kunyumba ubie mu quartier, hata banaume abakongopake ubie bapara basema sasa hiki kikusaki anaume.
Hapana, banyongopake, sauf que ku bengine pe nongopa, mais bengine abongopa. Sasa mwanamke anabakia paka mwanamke.
Sinjo miriona vile uriluka vile mimi munyumba si mitashikia boka sasa siku ingine atanyangula nito.
Hapana, mwanamke anabakia paka mwanamke.
Bon, sasa mi sijue depuis ça fait combien de temps déjà que ulianza kufanya acrobatie?
Moi, 6 ans.
Ça fait 6 ans.
Oui.
Unaweza tuonesha ko nini unapatia mo ya bien Na nini ya mubaya unaweza kuwa comme donc ma souvenir ya mubaya na ma souvenir ya mzuri ile unaweza kuwa nayo?
Masouvenir ya mbaya haina ko tu sana, sauf que kama uneka bintu mu sérieux, souvenir ya mbaya yesu kubakiria. Unaweza fa bintu na négligence, unaanguka, unapata choc, mais kwetu hakuna mtu anashovunjikaka. Masouvenir ya bien mi unaisaidia sport, mais kama naika mimi na mloko wangu pale, mimi naonekana mtoto, mais unanisaidia kwa mimi sipende kunenepa, ili na garder forme yangu. Mimi napenda ile endurance na nguvu, nishikosa banamuke bengine bora nenepa sasa je, non, moi je n'aime pas.
Mais par exemple unyurumie kwa kama par exemple unakuwa kwako unakuwa na mimba, est-ce que utaweza kuzala na hivi vya nini ou bien ni kuacha mbele hivi?
Hapana, si un mois, 2 mois, 3 mois, unaweza unafanya, mais 4 mois hawezi fanya.
Pale ni kubiacha bima acrobatie.
Ni kuacha kama unazala njoo tena una reprendre.
Okay, mimi sijui kama utaonyesha kwa nini banamuke benzako bengine bale beo wanakufuata. Est-ce que c'est bien juu ya mwanamke afanye hii michezo ya acrobatie ou bien ni mbaya?
Ni bien, hii tusaidia shibote, ni bien. Banamuke na boy ikataziwe.
Mais malawa hamuna nayo?
Hakuna lao hata moyo. Njoo kuna dawa, mtoto atafanya acrobatie, donc mtoto naye ata respecter ile nani. Dawa, ma condition tupatia. Hakuna moyen, hakuna dawa.
Merci beaucoup, merci. Donc on a fait un spectacle. Alors, fidèles téléspectateurs, l'émission est en train de continuer. Petit à petit, nous sommes en train de toucher vers la fin.